Ndugu Kambale, umeuona mkaa, umeiona mashine, umesikia habari hizi, umezipata kupitia nini?
Wow. Nimeona mkaa, nimeona mashine. Ha?
We taarifa za kuipata hii mashine kupitia ITV, unasemaje kuhusu taarifa ulizozipata na ulichokiona?
ITV, ITV. Ya. Naona, yaani naona ni vizuri kabisa.
Unaona ni vizuri kabisa.
Ndio.
Sasa unawapelekea habari gani watu wa Zaire kuhusu teknolojia hii?
Yaani watu wa Kongo inabidi niwaende niwaelemushe,
Waelimushe.
nione kama nichukue mashini alafu nao watengeneze makaa, kwani wasije wakakata mazingira wakaharibu mazingira.
Hebu kwanza kabla ya yote jitambulishe jina lako, japokuwa tumeanzia kwenye mahojiano, lakini ni vyema watu wakajua wewe ni nani na unatokea wapi.
Ndio. Ya, mimi naitwa Kambale Sikuli Pinos.
Kambale.
Kambale Sikuli Pinos. Mimi ni Mkongo.
Okay.
Natokea Goma, DRC.
Goma DRC. Na umekuja Tanzania kwa ajili ya kufanya nini?
Mimi ni dereva.
Wewe ni dereva.
Ya.
Kwa hiyo kilichokufanya hadi kufika huku saizi tuko Tandika Devs Corner ni kitu gani haswa kilichokufanya ukaona hadi uje Tandika?
Ya. Kwa kukuja Tandika ni wakati niliona ITV.
Okay.
Nikaona wanasema kuna mashine ya kufanya makaa. Alafu hapo nikasema inabidi niende Tandika nione hiyo mashine na nione makaa kweli kama makaa inatoa vizuri, kama inawaka vizuri, alafu niende nipane huko.
Na unasema nini sasa kuhusu hicho kituo cha ITV kilichokufikishia habari hizo hadi na wewe ukaamua kuja kuona na umeshuhudia?
Yaani nawashukuru sana. Nashukuru sana ITV kwani imeleta mfafanuo kubwa kabisa.
Okay, asante sana.
Asante.
Karibu tena Tanzania.
Asante sana.
Naam.
Ndio.